Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Hivyo.
Bwana, mimi bado niko katika eneo hili la Mlimani City hapa Dar es Salaam. Wapo watu ambao nao wamefika katika eneo hili tuweze kuzungumza nao. Ng'ambo kule kidogo watu ni wengi sana. Wanazungumziaje tukio hili ambalo linaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam?
Bile baba mtaalamu fundi manyumba.
Yeah.
Alon.
Okay. Baba Levo, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Na furaha leo tumefika hapa kwa siku ya wapendanao. Na kwa mara ya kwanza kabisa nimetoka na mke wangu. Sipendi mke wangu kuonekana onekana sana mama yake na Ruby, lakini still zipo siku zake ambazo ni muhimu na yeye kuweza kuparticipate, kuungana kwa pamoja na pia umma umuone. Yeah, so I'm happy for that.
Baba Levo umependeza sana.
Kupendeza, nimshukuru sana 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 Sutibega ambaye ndo amesababisha hivi, lakini pia niwashukuru Magic Builders International. Wao pia wamewezesha hali hii. Yeah.
Mke wako amevalishwa nani Baba Levo?
Nasema ni Magic Builders International ndo wamewekeza hapa, lakini mimi nimevalishwa na Sutibega.
Sawa, wakati unaingia hapa shangwe limekuwa jingi sana.
Ni kawaida, unajua babake na Levo ni kawaida. Unajua mimi ndo mtu pekee ambaye nina msimamo, naweza nikasimamia kitu na mpaka kikawa. Umeelewa vizuri? Ni tofauti na watu wengine. Umeona watu wengine ni kama anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe, analilia kodi milioni mbili, milioni mbili ambazo sisi tunazitumia kwa ajili ya kununua chakula cha bata nyumbani 2M. Yeye analilia apewe na Harmonize alipe kodi. So that is, na hayo ni matatizo makubwa sana. So mimi niseme wazi, watu wasimame kwenye misimamo yao, lakini pia ni waambie Wasafi waache kupokea watu bila kuwakagua. Watu wengine sio wazuri. Diamond sisi tunamtegemea kwa ajili ya kuendesha maisha yetu. Unasogeza watu wengine ni wahovyo, watakuja kumdhuru, mwisho wa siku tutakuja kukosa sehemu ya kushika, tutakosa sehemu ya kula, au sio bana? Kwa sababu kwa ninavyomuona H Baba, ninavyomuona, ukimpa milioni 4.5 anaweza kumuua hata Harmonize. Yaani ukimpa milioni 4.5 ukamwambia H Baba, hii hapa milioni 4.5 kammalize Harmonize, anaweza. Kwa jinsi ninavyomuona njaa inavyomzunguka. Umeona bana? Yes.
Mmoja tu ambaye amealikwa siku ya leo, tunategemea kumuona.
Mimi sitegemei kama akija aje, lakini still anaonyesha ni mtu ambaye amevurugwa, ni kama mtu amevurugikiwa. So kwa mimi I don't care about that. Yes.
Sawa, Baba Levo umesema kwamba H Baba ni mtu wa ovyo na Diamond asipokee watu wa ovyo, lakini wewe ulionyesha mtu ambaye una ushawishi hadi pale na kusema unatamani atafanya naye collab. Labda alikuja pale kisnitch au kuna vitu ambavyo vinakuendelea.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe ukijitekenya au ukitutafutia sababu, sisi tunakupa sababu. Ndio tulivyoumbwa. Ukitutafutia sababu ukitafuta sababu ya kumshambulia Baba Levo, anakupa sababu ili umshambulie. So that is, kwa kifupi ni kwamba maamuzi alikuwa ameyajaribu kuyafanya, yalikuwa ni maamuzi mazuri ambayo yangeweza kumsaidia huko mbele katika maisha yake. Lakini kaja akapewa sijui milioni 1.800,000, karudi tena kawa ni mtu ambaye ana haha, ndo tafsiri ya neno muhaho, ndo yeye. Umeona oh, that is yes.
Baba Levo ni mtu gani, mnazingatia kitu gani mtu kuja upande wa Wasafi?
Mimi simzingatii mtu chochote, cha msingi mtu awe shabiki wa timu ya Wasafi au anampenda Diamond, anapenda wasanii wa Wasafi, huyo ni shabiki bora. For all in all, I'm good, nimefurahi. Ngoja tukaangalie show. Mahaba ni nini?
Bwana, hebu zungumza.
Sorry, Baba Levo, before hajaondoka, nataka tusikie sauti ya Ruby. Hatujawahi hata siku moja, leo mara kwanza umekuja naye Baba Levo.
Mama Leo.
Tusalimie tu Mama Ruby.
Salimie Mama Ruby.
Waambie mambo zenu.
Mama Ruby, mambo mzima.
Poa yapaje?
Ni kitu gani ambacho una enjoy kutoka kwa Baba Levo?
Inatosha, mnatoka nini? Aongeaje?
Kidogo tu.
Nimemkata ulimi.
Hana roho mbaya.
Bwana, tumeona leo bwana Diamond kashuka na Zuchu, bwana mavazi meupe meupe mzee wangu. Kwanza mmeambiana roho Wasafi for real, Wasafi kindakindaki, leo mvae nguo nyeupe tupu.
Utaratibu na sheria, rangi ya Wasafi ndio hii. Na utaratibu na sheria, ukivaa rangi hii hata nafsi yako inakuwa safi. Hata anayekuona unakuwa msafi, hata ukiwa unakimbizwa ni mwendo wa usafini tu. Peace. Yeah.
Bwana, pia kuna vitu ambavyo watu wanajiuliza. Ni ndoa, ni sherehe, ni show ama ni kitu gani ambacho Diamond kama wewe ndugu yake kindakindaki wa ndani unaelewa?
Za ndani kabisa, za ndani kabisa.
Nipenyezee mzee.
Tuingie ndani.
Tupe sasa.
Ndani.
Za ndani kabisa. Sasa itakuwa sio vizuri mtu katoa tiketi ya milioni 2, milioni 5 afu uambiwe nje hapa. Kweli haipendezi.
Kikubwa kipi tutegemee? Unajua umeshandoa, unajua wewe tayari.
Surprise kibao. Ujio ni mkubwa sana. Zuchu kashakuwa mkubwa. Mimi sasa namuita Madam Zuchu.
Rasmi Madam.
Madam Zuchu. Number 1 ladies Tanzania music. Ni mtu ambaye anajua ni anachokifanya. Sauti yake, vaa yake, kula yake, sehemu anayokaa, nyumba yake.
Bwana, umeona vijana kama hivyo wanamkubali sana Diamond. Wewe mwangalie kijana kajichora hivi Diamond Platnumz.
Bana.
Bwana, umeona vijana?
One love sana kwa sababu mimi ni balozi wa Diamond. Itakuwa sio mbaya. Tugawane riziki.
Kweli kabisa.
Itakuwa sio mbaya.
Kweli kabisa.
Kibunda. Unajua ukaja Kibunda daladala. Sio mbaya. Sisi Wasafi tayari tuna mfumo. Na mfumo wetu ni wa hela. Mfumo, utaratibu, sistimu. Kwa hiyo sasa huyu mwanetu ana love. Na mwanangu utafika mbali sana.
Namkubali sana Mondi kwa sababu anatoka mkoani kwetu.
One love sana.
Unaona, namkubali sana kwa sababu ni blaza, ni kwanza anatuwakilisha mkoa wetu. Yaani pasingekuwa yeye sasa hivi Kigoma, tusingekuwa hata na jina rafiki yangu.
Yaani bila yeye muziki wenyewe ungekuwa uko chini. Bila yeye asingetoa wasanii, bila yeye msingemjua mtu yoyote. Mtu yoyote msingemjua.
Tusingemjua mtu yoyote.
Angeamua kuwa busy na muziki wake. Nadhani hakuna cha Davido wala Wizkid. Lakini aliamua awe busy na wasanii, awasaidie wasanii. Aliamua atoe fedha, awekeze fedha, aweze kuwasaidia watu. Na ndio maana Diamond ukimfahamu unampenda zaidi ya unampenda kwa sababu ana love sana.
Ni mtu kwanza mwenye roho nzuri, anasaidia watu, vijana wenzake.
Shukrani bwana, sisi tukuache wewe kuingia ndio.
Nashukuru sana, lakini niwaambie tu za ndani kabisa. Njoni ndani.
Bwana, neno la mwisho, neno la mwisho fupi ya futamu.
Neno fupi alafu tamu ili uelewe utaratibu na sheria wa Simba, Platinum, Chibu Dangote, Diamond, mwana Simba yake. Inabidi bana watu waheshimu sana brand. Diamond brand ametua mbali sana sana. Kwa hiyo kama umpendi Diamond basi muombe dua.
Kama umpendi Diamond Na wale wanaokuja kukebei na baadhi za siku klipu zao tunaziona bwana, kama maneno fulani ya kashfa hivi, kama walikuwa wanambipu.
muombe dua. Unaambiwa kama Mwenyezi Mungu amekupandisha ni kazi sana mtu kumshusha. Kuna baadhi ya kakundi kalikaa sehemu Diamond ashuke, na ndio maana za ndani nakupa hizi show ya juzi alofanya, sawa, hakutegemea mambo ya sijui ya machawa sio ya nani, alipiga show mwenyewe na show ikawa kali.
Isa, watu wanakusema sana kuhusiana na
Oya, kata hiyo.
Kata.
Hivyo.
Bwana, mimi bado niko katika eneo hili la Mlimani City hapa Dar es Salaam. Wapo watu ambao nao wamefika katika eneo hili tuweze kuzungumza nao. Ng'ambo kule kidogo watu ni wengi sana. Wanazungumziaje tukio hili ambalo linaendelea hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam?
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.